Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni muendelezo wa tukio ambalo limetokea katika eneo la Nalsegu hapa mkoani Dodoma la watu watatu kuuawa ndani ya nyumba, na mara baada ya kutoka kuzungumza na jeshi la polisi, hivi sasa tupo katika hospitali ya mkoa wa Dodoma General, ambapo licha ya kuthibitisha kupokea majeruhi pamoja na miili, pia tumepata wasaa kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wakiwemo wazazi, na hii hapa ni kauli yao.
Watu wamefariki hapa nyumbani kwako. Nikamuuliza ni akina nani? Akaniambia tumemtambua binti wa kazi, ila wale wengine hatujawatambua. Baadaye tena wakanipigia kwamba askari wamefika hapa, wameingia ndani, wanaanza kufanya uchunguzi. Nashukuru askari walifika, nafikiri walifika kwa muda kulingana na muda ambao taarifa zilianza kutoka au kupatikana au zile doubt zilianza kupatikana. Kwa hiyo nafikiri tangu saa hiyo saa 9 ambayo walianza kupata wasiwasi, nafikiri askari wanaweza kuwa walifika labda saa 11 hivi. Walijitahidi. Baada ya kufika pale wenyewe wakaendelea na shughuli, na mimi nikajitahidi kuendesha gari. Saa 1 nikawa nimefika nyumbani kwangu. Nilipofika nikaomba wanionyeshe tu, kwa sababu walishaniambia kwamba kuna watu watatu wamefariki. Nikaulizia binti yangu mdogo anaitwa Karen, nikamwambia Karen ni mzima, ndio aliyefungua mlango. Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo watu watano, yaani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. So jitahidi nikaingia ndani, nikaenda nikaona ile miili kule ndani iliyoungua, kwa kweli hawezi kutambulika kwamba yupi ni yupi, ila kwa sababu ndio waliokuwepo kule chumbani na binti wa kazi alikuwa ameburuzwa mpaka pale sebleni, nikajua kuwa ile miili ni ya watoto wangu. Lakini wakati huo mke wangu naye kumbe alikuwa ndani. Sasa nadhani kwa sababu ya zile purukushani labda walimpiga akawa amezimia, sijui. Labda akiwa mzima atakuja kutueleza, lakini sijui kilichokuwa kimempata. Mimi nilipotoka jana jioni, nilipofika pale polisi pia walinichukua, nikaenda hapo Central, wakanichukua maelezo mpaka saa 7 nikarudi kule nyumbani Nala, ambapo nilikuta watu wote wameshatawanyika, hapakuwa na mtu, nyumba ilikuwa imefungwa, kwa hiyo nililala pale nje. Lakini ndio hivyo, mtu aliyevamia nyumba yangu.
Pole sana.
Nasikitika sana kwa kweli. Sijajua alikuwa anataka nini, sijajua. Sijawahi kuwa na uhasama na mtu yoyote. Sisi pale Nala ni wageni, tuna miezi 6 tangu tumehamia pale. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu nimewahi kumkwaza au familia yangu labda wamewahi kuwakwaza nikiwa sipo, sijui. Lakini majirani zangu wanasema hapakuwa na mgogoro wowote, hatuna mgogoro wa ardhi wa namna yoyote. Na kabla ya hapo tulikuwa tunaishi maili 2, tuliondoka tu kwa amani, tukaamua kuhamia kwenye kibanda chetu kule. Serikali lazima iangalie. Hatuwezi kwenda kwa mtindo huu tukafikiri tunaendelea kujenga nchi yetu. Wamekufa watoto wadogo ambao wangeweza kuja kutusaidia. Mwanangu alikuwa na ndoto ya kuwa engineer baadaye, lakini inatosha.
Jana majira ya saa 9 mchana nikiwa kazini nikapigiwa simu na bosi wake wa kiume ambao ni baba wa Singida. Kaniambia naomba uende nyumbani pale kuna tatizo limetokea. Nikamuuliza tatizo gani, nikasema wewe nenda sasa hivi usipande gari, panda pikipiki. Nikakuta watu wengi wakawa wanachungulia dirishani. Ikabidi na mimi nijipenyeze mpaka dirishani, nilivyofungua ndo nikakutana na mwili wa mdogo wangu kwa anatoka damu. Ana miaka 19 huko kama ana miezi mitano minne. Ndugu nikamwambia tatizo lililopo, wakalipokea, wakauliza taratibu inakuwaje. Nikamwambia hapa kama nikusafirisha itabidi mjichange nauli, maana kutoka hapa mpaka Geita ni nauli kubwa. Wakasema itabidi asimamie bosi wake, sisi hatuwezi kufanya chochote.
Kwa mpaka sasa hivi wameniachia mimi.
Tatizo hili tumelipokea kwa masikitiko sana. Kwa kweli inaumiza changamoto tulizonazo hapa Dodoma mkoani. Maana matukio ni mengi, kila siku yanatokea, yanajitokeza. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie. Mfano kama tukio hili la jana, watoto wawili wamechomwa moto, mfanyakazi mmoja ambaye ni binti tu amechinjwa, mama amepigwa, amezirai. Kwa kweli tumeachiwa mtoto wa chekechea ni mdogo sana ambaye ninaye sasa nyumbani na anaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Binti huyu ambaye ni wakazi, ndugu kama ndugu, wamepata taarifa, lakini wanasema kwamba wenyewe hawawezi kushughulika na chochote. Ndugu yake aliyoko huku ambaye ni mdogo wake wamemziria. Sasa kweli kutoka hapa mpaka huko Mwanza, kweli unapomziria mtu inakuwa kama tukio limetengenezwa, wakati hii ni bahati mbaya. Ni kama vile unasafiri, msafiri unaweza ukapata ajali. Hili hakuna aliyokuwa analitegemea kwa kweli. Unapokuwa wamemzilia huyu, sasa atafanya nini? Tulikuwa tunaomba uongozi kama serikali, hata na polisi tutaomba tuishirikishe ili washirikiane na polisi ya kule, tuweze kupata mawasiliano na hao ndugu, tujue tunafanya nini kuhusiana na haya mazishi za huyu mtoto, maana ameumia, kila mtu ameumia kwa kweli.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Mama huyu anaitwa Talitha Robert akiwa na majeraha makubwa kabisa, wamekutwa saa mida ya jioni, kwa maana hata majirani hawakuweza kuona kilichofanyika, wamekuja kuona saa zimeenda jioni sana. Kwa matukio kama haya mara kadhaa tumekuwa tukisikia. Kwa kweli nimeumizwa sana na tukio hili. Niseme kwamba tunaiomba serikali, jambo la kwanza ichukue umakini mkubwa tunaposikia mambo kama hayo yanazuka, na mara nyingi tumekuwa tukisikia kizuka kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mabaya sana yanayoendelea ambayo hatuyaelewi, mengine yasababishwa sio na waganga wa kienyeji, imani za kishirikina. Kwa hiyo ninaiomba sana serikali ili swala walichukue kwa uzito, maana matukio haya yamekuwa mengi sasa kwenye jamii zetu, hasa hapa Dodoma.
Ni kweli mnamo tarehe 16 hospitali tuliweza kupokea miili mitatu ambao yote ilikuwa jinsia ya ke wenye umri unaosadikika kuanzia miaka 16 hadi 18. Miili hiyo imeweza kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia watu ambao ni mortuary, kwa sababu tayari ilikuwa ni dead body. Pamoja na hapo tuliweza kupokea mwanamama mmoja ambaye yeye alikuwa na majeraha mbalimbali, lakini jeraha kubwa likiwa ni maeneo ya kichwani, ambao mpaka sasa anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Aliletwa akiwa katika hali kidogo ambayo sio ya kuridhisha, na alipatiwa matibabu ya kibingwa na ya kibobezi katika hospitali yetu hii, na sasa anaendelea vizuri, lakini bado akiwa na majeraha.